Kunapoelekea Zuchu anaweza akafa kwa presha jamani, maana yanayoendelea kati ya Mama Dangote na Aaliyah ni mazito kweli kweli. Yaani mtu ukiwa na roho nyepesi hakika hauwezi kuyastahimili. Hii familia imekuwa ni familia ambayo inaweza ikakupiga matukio mpaka we mwenyewe ukajiona mimi sifai hapa, ngoja tu niondoke zangu, nigeuze ndala zangu na niondoke, kwa sababu hapa naweza nikajifia kwa presha. Unafahamu Hamisa Mobetto aliambiwa ukoo haugombaniwi, ukoo umeshajaa, hatutaki watu wengine. Leo hii tunamuona Mama Dangote akipiga debe kwa Aaliyah ama akiwa rafiki wa karibu sana na Aaliyah, jambo ambalo inazidi kuleta mashaka na wengine kusema kwamba yeye ndiye, wala tusimtazamie ajaye wala si Zuchu, ila yeye ndiye. Ni kwa nini nazungumza tena habari za Aaliyah pamoja na Mama Dangote siku ya leo? Na siwezi nikamtaja Aaliyah na Mama Dangote bila kuacha kumtaja Esma, Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, kwa sababu hao wote wanaiunganisha ama ni watu ambao ni kama viungo katika hii familia. Leo tarehe 12 ya mwezi wa 5 ni birthday yake Aaliyah. Anatimiza miaka kadhaa ama anaongeza miaka kadhaa tangu aweze kuzaliwa kwake. Sasa kupitia kwenye Instagram page ya Mama Dangote ameweza kumuishi Aaliyah. Ameweza kumuishi Aaliyah. Nilikuwa natamani kweli kweli niweze kuona hata jibu la Aaliyah kwenye ile post ya Mama Dangote, lakini pia hajaweza kucomment. Lakini uzito tu wa post wenyewe unaashiria kwamba hakika hawa watu zimeivana kweli kweli. Ni watu ambao sasa hivi wapo karibu mno mpaka unajiuliza kwamba imekuwaje, mbona awali haikuwaga hivi? Na mahusiano kati ya Aaliyah na Diamond Platnumz ni kitambo kweli tulianza kuyasikia, mpaka Aaliyah tukaambiwa kwamba ana ujauzito wa Diamond Platnumz, mpaka kikaja sijui kitu gani huko, watu wakawa wanasema Mama Dangote hampendi Aaliyah. Kipindi kile ndo alikuwa Tanasha pamoja na Diamond Platnumz. Kwa hiyo Tanasha ndo alikuwa yuko karibu sana, kwa sababu tayari Tanasha alishamia Bongo na kadhalika. Kwa kipindi kile Diamond yuko na Tanasha, unajua Aaliyah naye alikuwepo. Japo kuna wengine ambao wanasema kwamba Aaliyah ni kama tu Hamisa Mobetto, na watu wengine ambao wanafikiria mpaka leo hii Hamisa Mobetto ni kama mtu fulani hivi, kama spare tire kwa Diamond Platnumz, na watu wengine wapo wanaofikiria kwamba Aaliyah kila mahusiano ambayo Diamond anaingia, Aaliyah naye yupo kama mtu fulani hivi, kama spare tire fulani hivi. Na hata Aaliyah pia alikubali kuwa mchepuko. Mange Kimambi kuna siku alitupa hiyo story, kwa maana kwamba yeye yuko tayari hata kama Diamond atakuwa na Zuchu, hata kama atakuwa na nani, yeye yuko tayari kuwa mtu ambaye wa reserve kabisa, kwa sababu anampenda sana Diamond Platnumz. Watu wakasema jamani, hivi huyu ana moyo wa aina gani? Kwa hiyo leo ni birthday yake Mama Dangote ameweza kumuishi, jambo ambalo kila mmoja limeweza kumuongezea vitu fulani hivi vya kuendelea kufikiria kwamba ni upendo wa aina gani uliopo sasa kati ya Aaliyah na Mama Dangote. Mama Dangote akianzaga kumpenda mtu, basi huyo mtu lazima tu lake litatimia. Mara nyingi sana tulianza kumuona hata akiwa na kwenye picha za pamoja na Tanasha, kwenye picha za pamoja na Zari, kwenye picha za pamoja na Wema na Hamisa. Alikuwa anapiga nao picha kipindi kile penzi lao na Diamond Platnumz lilikuwa limekolea. Kipindi hiki tunamuona yupo karibu sana na Aaliyah, na siku zote mama mkwe anapokuwa karibu na binti, basi jua kwamba kuna namna, kwa sababu si kwamba hawa watu ni ndugu. Yaani si kwamba ni ndugu kihivyo, kwa sababu tungeanza kuwaona kitambo sana. Lakini kipindi hiki ambacho haya yanahisiwa na kuelezwa ndio kipindi ambacho tunaona zaidi wapo karibu na kututengenezea ukweli na kuamini kile kitu ambacho kinasema kwamba Zuchu ni mtu ambaye yupo tu, ni mtu ambaye anatumika kwa kiki, lakini si kwamba wapo kweli kwenye mahusiano, ila Aaliyah ndiye ambaye wapo kwenye mahusiano na ndiye ambaye hata Mama Dangote unafahamu kipindi kile cha ile alivyokuwa anasema kwamba huyu ndo mwanamke sasa tumekubali sijui nini, na hata Uncle Shamte naye akawa anamsifia kweli kwamba hapa mwanangu umepata uoe sasa. Pengine ndiye huyu Aaliyah ambaye hii familia ndo imemkubali, kwa sababu tunamuona sana yupo karibu, na pengine ndoa ya mkeka tayari imeshafungwa. Unajua sisi hatuwezi kujua, pengine ndoa ya mkeka, kwa sababu mtu anapika na kupakua na mama nyumbani pale vitu ambavyo ni vigeni kabisa. Anyway, the point is leo ni birthday ya Aaliyah. Mama Dangote kupitia kwenye Instagram page yake aliweza kuweka picha ya pamoja ambayo bila shaka hii sio ya jana wala ya juzi, ni ya event fulani hivi ambayo alikuwa na Aaliyah na walipiga picha wakiwa kwenye pozi la furaha. Mama Dangote akaandika Aaliyah kama Aaliyah, lakini this is Aaliyah, akamtagi pale, yani Aaliyah kama Aaliyah, lakini This is Aaliyah. Unafahamu jina lake anatumia This is Aaliyah kwenye Instagram page yake. Sasa mara tu baada ya kuandika hivyo, reaction zikawa ni nyingi sana, watu wakasema la, kumbe ndivyo mambo yanavyoendelea. Lakini Juma Lokole naye hakuwa mbali, akaenda akasema this is kwa herufi kubwa, alafu akacheka sana. Unafahamu Juma Lokole ni mtu ambaye ana yani ni mtu ambaye ana tabia tabia fulani hivi, na pengine hapo anajua kila kinachoendelea, sema tu amenyamaza. Kwa Juma Lokole aliandika this is, watu wakareply pale wakasema hivi, ni kwa nini unapenda kuwatoa wenzio akili? Unaona. Wewe akasema Juma Lokole, ila Simba Diamond Platnumz huyo ndo mwenye anayemfaa, yani kwamba huyu ndiye ambaye anamfaa Diamond Platnumz Aaliyah ina maana. Mwingine alikuja akamwambia Juma Lokole hapana, ni Zuchu bana, bana ndiye anayemfaa. Ukishuka huku chini kuna comment nyingine. Huyu hapa anasema Zuchu atakufa kwa pressure jamani, na ni kweli Zuchu anaweza akafa kwa pressure kama hana roho ya ujasiri na kama ni kweli yuko kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Of course ndio maana nikasema labda kuna kamchezo tu ambako kanachezeka, pengine hawapo kwenye mahusiano, ila tu wanajua kabisa kwamba sisi tukiact as tupo kwenye mahusiano ndo mambo yetu yanaenda, hata tukitoa wimbo tunaimba pamoja unazidi kutrend na kadhalika. Ndio maana wanaendelea kung'ang'ania pale pale, watu waendelee kuhisi kwamba sisi tupo kwenye mahusiano, kuendelea kupostiana. Namzungumzia Diamond pamoja na Zuchu kwa sababu wanaendelea kupostiana, wanaendelea kupeana zawadi na kadhalika, lakini mke ni Aaliyah. Huyo alicomment akasema pole Zuchu, watu wameshaanza kumuonea huruma na kumpa pole pia. Huyu anasema aliguna. Anasema kwa hapa Diamond kapata au basi. Mwingine akasema kazuri alafu kapole. Mwingine akasema kapole mi nakapenda. Mwingine alicomment akasema her birthday to her. Huyu anasema ndio maana ndio wambea. Ehe. Mwingine alicomment hapa akasema lakini mkwe, akacheka kwa kweli mkwe tumepata. Huyu anasema mimi nawapenda sana. Sasa Zuchu ananikosha, Aaliyah ananikosha. Yani kwamba yeye anawapenda wote kwa sababu Aaliyah anamkosha, lakini pia hata na Zuchu anamkosha. Huyu anasema when your mother is Mama Dangote, she is good at playing the game of chess. Yani kwamba pale unapopata mama kama Mama Dangote. Huyu akasema mkwe. Ehe, mwingine alicomment hapa akasema huyu dada sema za ukweli Aaliyah. Mwingine akasema kwamba birthday to her, ngoja waje wasemaji wa mapenzi ya Nasibu amwage povu, nasoma comment. Mwingine akasema kwamba alicomment akasema da mamkwe tunyoshe. Mwingine alicomment huku akasema nakupenda sana Aaliyah kwa upole wako. Wengi sana wanamuona Aaliyah ni mpole, na ni kweli, hata ukienda kwenye Instagram page yake ni mtu ambaye ametulia, hanaga mambo mengi na si mtu wa kujibu, ni si mtu yani yupo ni kama Zuchu. Japokuwa Zuchu huu star ama kazi yake ndo inazidi kumchangamsha na kumuone na kufanya tumuone mara kwa mara, lakini ukija kwa upande mwingine huku Aaliyah ni binti ambaye hana makuu kabisa kabisa kabisa. Kwa wengi sana anamwambia ni mpole. Huyu anasema Zuchu amesahaulika. Mwingine akasema hajui kabisa kama kuna siku atarudi kwa aliyemuumba. Sasa sijajua na maana gani. Huyu anasema Madangote huyo anafaa. Mwingine akasema I love her so much and she is pretty. Huyu anasema hello mama. Mwingine alicomment hapa akasema, akamtagi Zuchu alafu akaweka vimoji vya kusikitika, yani kwa maana kwamba anamuonea huruma Zuchu. Katika maswali na majibu kwenye Instagram page yake Esma Platnumz siku ya jana, unafahamu nilikusogezea story nikakwambia Esma Platnumz kule leo anazungumza na mashabiki zake na nikukupitisha kwenye baadhi. Sasa kuna mtu alimuuliza kuhusiana na Zuchu pamoja na Aaliyah. Wao anasema wewe unavyoona Zuchu na Aaliyah wanaelewana kweli? Kama kuna kabifu fulani hebu tuambie hapo. Yaani kuna mtu ambaye alikuwa anajaribu kumchota chota Esma Platnumz aseme kwamba kama kuna maelewano kati ya Zuchu na Aaliyah ama kuna kabifu. Alafu yeye akasema kwamba mi naona kama hawaelewani. Mi naona kama hawaelewani watakuwa wanatafuta kiki. Wewe unaonaje? Akacheka. Yani akasema kwamba kama Zuchu na Aaliyah hawaelewani basi watakuwa tu wanatafuta kiki, au wewe unaonaje? Kwa hiyo ameshindwa kusema kwa sababu moja kwa moja hawezi akaja hapa akasema kwamba ndio hawaelewani. Yeye ni mwanafamilia, kwa moja kwa moja atakuwa anasaliti familia kwa sababu Zuchu mwenyewe Aliweka wazi akasema kwamba si kwamba hatuelewani, ila urafiki kidogo umepungua, tulivyokuwa awali sivyo tulivyokuwa sasa. Na maana hapo mtu mzima ndio ujiongeze. Zuchu kipindi kile alivyokuwa na interview na nani na Diva alivyomfuata nyumbani kwake siku ile, tukamwona amevaa zile pajama ambazo ni sare na nani na Diamond Platnumz, aliweza kujibu pia kuhusiana na Aaliyah. Hivyo hapa Taisma pia aliulizwa akasema mimi ninavyoona kama wanaelewana. Kwa hiyo watu mara tu baada ya kuona hivi kwamba Zuchu yupo karibu na Diamond, Aaliyah yupo karibu na Diamond, kwa vyovyote vile wanawake jinsi tulivyo na roho zetu ni ngumu sana kupikia chungu kimoja. Okay, leo ni birthday ya Aaliyah jamani. Lakini kitu kingine cha ajabu kwenye posti ya Aaliyah mwenyewe kupitia kwenye Instagram page yake alivyoposti kujiwishi birthday ama kuambia watu leo ni birthday yake, niliona comment yake Juma Lokole aliandika "Happy birthday my angel", yani kwamba happy birthday malaika wangu. Alafu Ali akamjibu Juma Lokole akamwambia "Thank you my baby." Unajua unaweza kukuta kwamba huyu ni mpenzi wa nanilia, unajua wa Juma Lokole, kwa sababu Juma Lokole ni mwanafamilia wa Diamond. Kama naye pia huwa anashindaga pale kwa Mama Dangote kwa Diamond, inakuwaje bibi wake asishinde pale? Kwa pengine tunasema kwamba Aaliyah ni mtu wa Diamond, kumbe ni mtu wa Juma Lokole. Anyway, ngoja nisongee mengi, lakini hivi ndivyo ambavyo inaonekana Mama Dangote ameonekana kuelewana sana kipindi hiki na Aaliyah. Wewe unafikiri ni kwa nini? Kwa sababu sidhani kama kuna mwaka tuliwahi kuona haya kwamba Mama Dangote yupo karibu na Aaliyah kiasi hiki ambacho amekuwa nacho sasa hivi na anaweza kumposti kiasi hiki hapa tunavyoona. I don't know kama tumeshawahi kuona hiki kipindi, ila kwa sasa hivi mambo ni mengi kweli kweli. Alafu ndo kipindi ambacho Mama Dangote alikuwa na mhasa mtoto wake kweli kweli katika kuoa, akamwambia Ramadhani ikiisha, na ndio imeisha sasa hivi. Kitu ambacho kinasubiriwa ni Diamond aweze kurudi kutoka kwenye hizo tour zake za foa, alafu tuendeleze na topic ya kuoa, kwa sababu alishauriwa kweli kweli kwamba huyo ndiye mwanamke sasa, kote huko ulikuwa unazunguka tu, huyo ndiye baraka alishazipata kutoka kwa familia yake. Sasa ni kipi ambacho kinasubiriwa? Je, ni Aaliyah ama ni Zuchu? Watu wengi sana tayari washapigia mstari jibu kwamba ni Aaliyah. Mtazamo wako ni upi? Achilia comment yako. Nafikiri ni kwa nini hii familia sasa hivi wapo karibu sana na Aaliyah? Je, ndiye baby wa Diamond or not? Mary Joseph.